Ukajiunga na Chama cha Mapinduzi, lakini leo umeitwa na TAKUKURU. Unadhani nini hasa kimesababisha wewe ukaitwa?
Nashukuru kama ambavyo umenitambulisha, naitwa Cecil Mwambe. Ni kwamba nilipokea wito wa kutakiwa kuja ofisi za TAKUKURU makao makuu Dodoma, na nikasema nije nitekeleze. Kama ulivyosikia na mambo mengi ya mahojiano ni masuala ya siri, kwa sababu labda wanataka kutengeneza kesi, mimi sina uhakika, lakini walikuwa wanataka kufahamu kuhusiana na mambo mbalimbali yaliyotokea ndani ya Chadema, hasa zaidi kuhusiana na masuala ya pesa ambazo zilikuwa zinachangwa na wabunge. Na mimi naomba hili niseme wazi, kwa sababu na mimi nilikuwa mbunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na sasa hivi niko Chama cha Mapinduzi. Kuna watu wanataka kupotosha hizi taarifa. Kinacholalamikiwa na wabunge wote, na jana na juzi nimeona kuna baadhi ya wabunge wanahojiwa wanasema kinacholalamikiwa ni namna ya pesa hizo zilivyotumika, sio namna zilivyokusanywa, namna zilivyochangishwa. Hapana. Na hata mimi nimekuja hapa katika maelezo yangu yote nilikuwa nalenga kuelezea namna ambavyo sijaridhishwa na zilivyotumika pesa hizi, sio namna ambavyo nilichanga. Nilichanga hizi pesa kwa mujibu wa katiba, na katiba ilikuwa inataka nifanye hivyo, na katiba yetu ilikuwa wazi kabisa inasema usipochanga pesa utachukuliwa hatua kali za kinidhamu zinazohusisha ndani ya chama, ikiwa ni pamoja ikiwezekana kukufutia wanachama wako. Lakini katika hali ya kushangaza sisi tulianza kupata wasiwasi. Kuna wabunge wenzetu hawajawahi kuchanga hata shilingi moja toka tuanze sisi kuchangishwa. Kuna wabunge wengine wamechanga zaidi ya shilingi milioni 60. Kuna wabunge wengine wamechanga shilingi 300,000, wengine shilingi 400,000. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wachukulili zoezi kuwa serious. Mimi ni mmoja wa wabunge ambao nilikuwa very serious kwenye kuchanga michango yangu na kutoa stake zangu. Kwa bahati mbaya sana tulipopata sasa taarifa kuna wengine hawachangi, wakatukatisha sisi tamaa ambao tulikuwa tunachanga wakati wote. Ndio maana hapa nijaribu kutaja michango tofauti iliyokuwa imetokea. Kwa hiyo sisi tunachokilalamikia ni namna michango tuliyokuwa tunaichanga ilivyotumika. Malengo ya makusanyo ya pesa hizo yalikuwa yanasema zinakwenda kutumika kwa ajili ya shughuli, kugharamia shughuli za uchaguzi mkuu ambao ulikuwa ufanyike mwaka huu. Sasa bahati mbaya, kabla ya kufika kwa uchaguzi mkuu, tukaja kupata taarifa mbalimbali kwamba hizo pesa zimetumika kwenye matumizi mengine tofauti na masuala ya kiuchaguzi. Tukahoji sasa, ruzuku inayotolewa na serikali kwa ajili ya masuala ya ujenzi wa chama na masuala hayo mengine ya programu za chama inafanya kazi gani? Pesa tunazozichanga sisi wabunge pamoja na madiwani, kwa nini zikatumika kwenye shughuli ambazo zingeweza kufanyika kutokana na pesa inayotolewa na serikali? Hapo ndipo tulipoanzisha mgogoro. Na mimi toka mwaka jana mwezi Mei sikuchanga tena. Na utakumbuka nimeondoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo mwaka jana mwezi wa 12. Lakini tunajiuliza sasa hapa, kwa nini sasa sikuchukuliwa hatua toka mwezi Mei mwaka jana mpaka nilipoamua mwenyewe kujiondoa ndani ya chama? Na utagundua kwamba kulikuwa kuna mambo yanafichwa kwa sababu tulikuwa tunataka tufahamu kiuhalisia kabisa matumizi ya hizi pesa tunazozichanga. Kwa hiyo jamii lazima ielewe sasa, tunachohoji sisi sio kwa nini tumechanga, hapana. Tumechanga kwa mujibu wa katiba na hakuna analopinga hili. Lakini tunachokioji sisi, kwa nini pesa zimetumika kuchanga kutumika tofauti na tulivyokuwa tumekubaliana hapo mwanzoni. Na maamuzi ya matumizi haya pesa yalikuwa yafanywe na watu wote, yalikuwa yafanywe kwa kushirikisha vikao. Maamuzi yalikuwa yanafanywa na kikundi fulani kidogo cha wanachama wanaojiona kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni cha kwao sana kuliko watu wengine, na kuyaleta kwenye vikao kwa ajili tu ya kutaka kuhalalisha, kufanya rubber stamping. Hapo ndipo tulipoanza kuvutana.
Mheshimiwa Mwambe, ulikuwa mwenyekiti wa kanda na automatically kwa nafasi yako ulikuwa ni mjumbe wa kamati kuu.
Na ndio.
Uliwahi kuhoji jambo hilo?
Nimehoji mara nyingi sana, na kila mara tulipokuwa tunahoji jambo hili majibu yake yalikuwa ni mafupi sana, kwamba bwana, kuna vikao vya kamati ndogo ya kamati kuu vitafanyika na kuleta mchanganuo wa kile tulichokifanya. Na utakumbuka pia hata huko kwenye kanda kwenyewe toka sasa takriban miaka miwili au miaka karibia mitatu, pesa hizo hizo za ruzuku zilikuwa haziendi. Ilikuwa napiga tu mishahara kwa ajili ya watumishi na zingine. Sasa leo unapotuambia eti zilikuwa zinafanyika shughuli mbalimbali kuelekea uchaguzi mkuu ndani ya chama na vitu vingine, tunashindwa kuelewa. Ndio maana sisi tukaamua kusema. Kwa hiyo bado nisisitize tena kwamba kinacholalamikiwa ni namna ya pesa hizi zilivyotumika. Lakini mimi ni mtu tofauti kidogo na watu wengine. Nadhani hata nyinyi wenyewe mnaweza mkashangaa kwa nini nimekaa ndani muda mrefu. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa kanda, lakini pia nilikuwa mjumbe wa kamati kuu wa chama hiki. Kwa hiyo ninayafahamu mambo mengi yalikuwa yanafanyika mpaka ndani ya vikao vya kamati kuu. Sasa siwezi kuexpose kwa sababu nimetoka kwenye mahojiano na mahojiano ni siri ya mtu aliyehoji na aliyehojiwa. Kwa hiyo isingependeza niseme yaliyojiri kule ndani, lakini tu nataka niambie umma kwamba mimi nilikuwa mjumbe wa kamati kuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Nina nafasi ya kufahamu mengi zaidi kuliko mwanachama mwingine wa kawaida yoyote, wakiwemo pamoja na baadhi ya wabunge. Kwa hiyo mahojiano yangu mimi yamekuwa ni maalum na ni tofauti na yalio wengi. Nimekuwa mjumbe wa kamati kuu zaidi ya miaka mitatu, kwa hiyo nimekuwa nikiyafahamu mambo mengi.